Ndosha kabumbu lile. Fabrice Ngoma kwenye nafasi nzuri, tumbukiza kubwa ndani kule. Nakosa mtu wa kuunganisha, bado mali iko kwa Simba. Bundi iko msibani, inatumbukizwa nyingine tena huku ndani, gonga ile Baleke! Jean Othos Baleke. Zilikuwa zinatafutwa nafasi kama hizi kwa muda wa dakika 45, zilikuwa hazipatikani. Dakika za nyongeza hii imecross moja tu imefika kwenye kichwa cha Jean Baleke akitokea nyuma kabisa na kuingia ndani, akaruka juu akanata kama sekunde 3 kwanza, maana mpira ulikuwa bado hujafika. Ulipofika ndo akauweka kwenye nyavu. Simba kutangulia tangulia mwishoni mwa kipindi hiki cha kwanza, wanalitaka kombe. Walishafanya yao kule Tanga, wanataka kufanya lingine hapa Unguja. Kapu la magoli linaonekana liko na beauty, Black Beauty wa Simba. Pasi milioni angalau sasa meno yameonekana, maana mambo yalikuwa magumu, wote walikuwa wamekaa chini. Ahmed alikuwa amegonga kaunda ile, hii ndio ile unaambiwa amebana, baadaye mambo yanakuwa magumu namna hiyo kwa Jamhuri. Hata hivyo bado nathubutu kusema Jamhuri wamecheza vizuri kwa kiwango chao ambacho tumekiona kwenye michezo hatua ya makundi, kuwa nyuma kwa goli moja mpaka sasa wamepambana. Naam, dakika 45 zikimalizika, uwanja wa New Amaan Complex, vijana wa Jamhuri hawaamini nini kimetokea dakika za mwishoni hapa kipindi cha kwanza. Goalkeeper Nasir Talib kazi kubwa kafanya, lakini ndo hivyo, hii ilikuwa nje ya uwezo wake. Na akiendelea kusisitiza, niliwaambia zaidi ya mara mbili hamkunielewa, lakini ndo imekwisha kutokea, haibadiliki. Ubao tayari umeshabadilika, wataelewana bila shaka wakienda kuzungumza ndani. Sasa mashabiki wa Simba na mziki unachezeka vizuri tu.